Hali gani, tumekutana tena kwenye kipyenga cha mwisho. Unajua vipenga kwenye ligi kuu kwa sasa viko 9 tu, timu ziko 18. Kwa hiyo zikikutana zenyewe kwa wenyewe michezo inakuwa 9. Kwa hiyo na vipenga vinakuwa 9. 10 ndio kinakuwa cha Osman Kazi hapa kwenye kipyenga cha mwisho, na mimi ni mtangazaji wako Pascal Evarist Kabombe ambaye tunakutana hapa tukijadili sheria mbalimbali. Bila shaka unafahamu waamuzi walianzia wapi? Kama ufahamu basi nikueleze tu kidogo kwamba mwamuzi kwanza wanaanza mpira kule Uingereza, mwamuzi alikuwa mmoja na alikuwa anakaa nje ya uwanja kwenye kiti sehemu ambayo ataona uwanja mzima. Likitokea tatizo, wachezaji wa timu zote wanatoka wanamfuata huyo mwamuzi kwenda kumuuliza, na akiulizwa anafungua kitabu cha sheria alafu anawaambia kwa tukio lile adhabu yake ni hii. Ndio maana akaitwa refari kwa sababu alikuwa anarifaa kwenye sheria. Baada ya hapo yametokea mabadiliko makubwa mpaka sasa mechi moja inachezeshwa na waamuzi mpaka 6 na imeenda sasa hivi mpaka kwenye VAR. Kwa hiyo kadri miaka inavyozidi kusonga mambo yanazidi kubadilika. Kwa maana hiyo ndio maana kuna kipyenga cha mwisho. Baada ya vipenga vingine tunakuja huku tunaboresha, tunaweka mambo sawa sawa. Karibu sana Osman Kazi, mambo vipi?
Hiyo historia hiyo ulikoitoa hiyo, Google wanafanya kazi yao vizuri.
Ala.
Mpaka umetoa mpaka mtu alikuwa anakaa nje kule na kitabu.
Na kitabu.
Kwa hiyo akaita he is the referee because he refers from the book what the book says.
Lakini nilikuwa nasoma kisa kimoja kwamba
Lakini Pascal, nikuulize kitu kimoja. Kile kitabu kilitungwa na nani sasa?
wao wenyewe na wakakubaliana hizi ndo sheria za mpira.
Kwamba hizi ndio sheria zetu. Allah.
Sasa lakini lazima kuwepo na mtu huyo mtu yeye anakaa nje ili aone uwanja mzima.
Allah. Okay.
Likitokea tatizo tunakufuata, likitokea na hatuja kufuata mpira unaendelea.
Safi sana.
Kwema bana.
Mambo vipi?
Bana, nina maswali mengi sana leo nimeulizwa na watu.
Mzima? Kwanza wewe sikiliza, acha kujitetea na hao watu walichokuuliza. Nimekusikia sana ulivyokuwa unachambua kwenye dakika 90, nikaambia huyu mimi namrudisha tena kwenye kipenga cha mwisho. Kwa sababu wewe na ile crew yako mliokuwa mumekaa, kwa mara ya kwanza nilikaa nikatizama show nzima. Sio kwamba huwa sitizami show zingine, lakini unajua heka heka za maisha na hivi na vile nini, unakuta mtu umechoka wakati mwingine, lakini
Wakati mwingine mara familia wameweka karasevda.
bwana, kumbe unajua. Aya, niambie Sheikh.
Basi shughuli bi shughuli. Moja kati ya maswali nilokumbana nayo ni kuhusiana na goli la penati walopata Simba, penati ilopigwa na Boko mechi na Kagera
Kwenye mechi gani? Ah, jana. Okay, yeah.
jana, lakini pia mpira ulioingia kwenye nyavu, maana hawezi kusema goli lilokataliwa, maana goli halikataliwi, likishakuwa goli ni goli. Mpira ulioingia kwenye nyavu kwa assist ya Ndemla, pia na yenyewe imeonekana kuna watu dhidi ya Mwadui kwamba
Dhidi ya Mwadui, Pascal Louis Miquissone.
inaonekana na yenyewe kwamba kuna kamushkeli kidogo, maana walibaki watu watatu pale, golikipa na wachezaji wawili wa Simba. Aliyekuwa na mpira alikuwa tayari yeye si offside, ila alipotoa pasi ndo shughuli ikaanzia hapo kwamba je,
Na mimi shughuli naianzia hapo hapo.
basi tuanze tuondolee utata.
Bwana, hii ni sheria ya offside ambayo imetungwa na International Football Association Board.
Offside namba 11 hii. Ifabi wenyewe ndio
Sio? Haya.
ambao FIFA wamekasimisha madaraka yote ya kisheria kwenye kwao.
Kwao. Au sivyo? Offside position. Sawa? Offside position.
Position.
It is not an offense to be in an offside position.
Sawa.
Sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kote.
Kosa.
Hiyo ndio kipengele cha kwanza.
Kwanza.
Naomba tuelewane. Hii leo nayo sana hii. Hii leo ipo sana tu hii.
Okay?
Sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kuotea sio kosa.
Sasa anakuambia a player is in an offside position if any part of the head, body or feet, any part of the head,
Sehemu yote ya kichwa, mwili, au mguu, miguu,
sawa, body, sawa, or feet, sawa, is in the opponent's half, excluding halfway line, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both. Then what?
Ball.
Both Yani zote mbili.
Zote mbili.
The ball, mpira, and the second last opponent.
Opponent.
Na mpinzani wa pili. Na mpinzani wa pili.
Sawa.
Sasa Mpinzani wa pili wa nani?
Wa pili. Opponent wako ambao unakumbana naye, si ndio?
Sisi tunaoshambulia. Wapinzani wetu ni ile timu inayozuia.
Zuia.
Sawa? Wale wanaozuia wanatakiwa kuwa both the ball and the second last opponent. Either mpira au mpinzani
Wa pili.
Wa pili.
Katika wale wawili wa mwisho wanatakiwa kuwepo.
Yes, kwa maana hiyo anaweza kawa goalkeeper na beki wake Anaweza wakawa mabeki wawili au akawepo beki mmoja na mpira au goalkeeper na mpira.
Au mabeki wawili, kipa katoka.
Beki mmoja na mpira, inavyosema any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both. Hii both bwana ningeweza kui
Au vyote viwili.
Yes. The ball and the second last opponent. Na mwisho, the hands and arms of all players including the goalkeeper are not considered.
Consider. Haihusiki.
Mikono haihusiani.
Kwa sababu hauwezi kufunga kwa mkono. Kwa hiyo ukizidi mkono sio shida.
Sawa. Sio shida, au sio? Sasa mimi nataka tu base hapa hapa kwenye kipengele hichi.
Kipengele cha
Any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Sasa tuje kwenye hiyo tukio la hii hapa.
Ni Miquissone offside goal 1 au 2?
Goal 2.
Goal 2, eh?
Tuanze na goal 2. Sawa. Si ndio hii?
Ndio yenyewe, eh?
Kawekiwa Ndemla.
Ndemla hakuwa offside. Sasa kutokea hapo kwa Ndemla.
Sasa hapo. Sasa kuanzia hapo. Sawa. Ndemla is he offside?
Hakuwa No.
Hayupo offside.
Hayupo offside Ndemla.
Sasa
Ameenda, ameenda, ameenda.
Sasa umeona kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Tizame assistant referee hapa alipo. Bendera ipo juu, ipo chini?
Iko chini. Kwamba si offside.
Sawa.
Yaani mpaka mimi na tuko sawa.
Mpaka hapo Hayupo offside Ndemla.
Haiko offside kabisa.
Hapa
Bendera bado iko chini.
Eh?
Basi hiyo ni vizuri. Hapo imenyanyuka.
Hapo. Kwa hiyo aliyehukumiwa offside ni nani?
Ni Ndemla.
Ni nani?
Ndemla, ni Ndemla.
Ni Ndemla. Sasa tuanze upya.
Tumepata engo nzuri leo.
Sheikh, nilicheka sana dakika 90. Kwa hiyo aliyehukumiwa offside sio Luis Miquissone.
Hakuwa
Alikuwa ni
Ndemla.
Ndemla. Sawa?
Sasa umepata engo nzuri.
Kitu
Si tulipata hii, tulipata hii. Ndio shida. Si tulipata engo hii moja.
Hii ndio kipenga cha mwisho, Sheikh. Sio kwamba napendelewa, unatakiwa
Mjiongezamu.
Au sivyo? Kwa hiyo kwenye hali hii hapa, wakati huyu aliyetoa pass ni Larry Bwalya, eh?
Bwalya.
Bwalya anamwekea Ndemla, Ndemla hakuwa offside.
Hakuwa
Lakini hebu twende hatua moja mbele zaidi. Inaweza ikatokea kesho kutwa kitu kama hii na ndio ikawa topic ya jiji hapa sasa. Eh?
Tufanye amemhukumu Miquissone. Japo najua alimhukumu Ndemla. Sasa tufanye amemhukumu Miquissone.
Amemhukumu Miquissone. Sawa. Mbele ya Miquissone.
Kuna opponent mmoja.
Tukiangalia kwa haraka tu hapa hapa tayari Luis Miquissone yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili, kwa sababu mpinzani ni mmoja, lakini Sheria hapa imetuambiaje?
kuliko second wawili, Ni mmoja, goalkeeper.
Hapa sheria imetuambiaje?
Kile kipengele cha pili kinasema any part of head, board, Feet is nearer to the opponent's goal line than both and the second.
Both the ball and the second last opponent. Sawa? Hichi kipengele cha pili. Hapa, any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Sasa hakuna second last opponent.
Ndio.
Lakini kuna nini?
Mixon goal to.
Lakini kuna kitu gani hapa?
Kuna mpinzani na mpira mbele yake.
Mpinzani mmoja na mpira.
Na mpira
Mpira obviously ulikuwa ngoja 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 ndio tuwape ile shot ambayo acha ende, acha ende, acha ende, acha ende.
mbele kwa sababu Ndemla alikuwa mbele.
Mpira tayari upo mbele yake.
Mbele yake.
So kwa maana hiyo, kwa hali yoyote, hata kama wangebakia wachezaji wote 11 wa Simba, lakini mpira uko mbele na defense line nzima ipo kule, hapa offside haipo kwa sababu huu mpira ndio unawaweka onside.
Mbele yao. Nyuma.
Huu mpira ndio unawaweka onside.
Ndio mweka.
Kwa hiyo nadhani hao watu walioko,
Ndio maana ukienda kumkaba kipa ukimnyang'anya unafunga na ni goli. Japo yuko peke yake.
yes, kwa sababu mpira uko na sasa leo Sheikh tuko vizuri sana.
Mpira yuko naye kule. Nimeamka vizuri.
Leo tuko vizuri.
Nilipita pita Google kidogo.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Acha ziende hizi. Acha ziende. Acha ziende. Acha ziende.
Tupate
Nataka nikupe kitu leo.
na watazamaji pia unawapa, maana hunipi peke yangu.
Hapa. Hapa. No offense. Wakati gani inakuwa hakuna offense?
No.
There is no offside offense if a player receives the ball directly from a goal kick.
Ndio.
Umepokea mpira moja kwa moja kutoka goal kick.
Kutoka baada ya kupigwa goal kick.
Sawa? Sasa goal kick hawasemi goal kick ya upande gani. Inaweza ikawa goal kick ya goli lako au goli langu. Ikiwa kutoka goli lako, au sivyo? Wameshaweka naturally kwamba hakuna offside, kwa sababu kama tukisema kwamba mimi nikae kwenye offside position wakati goal kick inapigwa, wewe defense yako inanitoroka mimi, basi mechi itakuwa haichezwi, au sio?
Haichezwi.
Kila mara tutaishia kupiga yes,
Kwa wakati huo unapiga ile goal kick, wewe na mpira mko huko. Kwa hiyo mimi hapa siko offside.
yeah, haupo offside
Lakini pia ikipigwa moja kwa moja, hata kama niko kwenye offside mnafunga pia.
moja, yes, naenda kufunga ni goli, kwa sababu umepokea direct from a goal kick.
Na inakuwa goli. Goal kick.
Ya pili, from a throw in, mpira wa kurusha haina offside, sawa.
Mpira wa kurusha. Haina offside.
Lakini sio unarusha mpira wewe unaugusa unakuja kunifikia mimi nafunga. Sasa hiyo sio from throw in, it's not directly from, it's not directly, inakuwa indirectly, au sio?
Sio direct. Direct throw in, yes. Sawa.
Na mwisho ni corner kick. Kwa nini corner kick inakuwa haina offside?
Sasa wote mko golini pale Lakini mpira pia
Kwa sababu tunaweza tukawa hatuko ndani ya sita, lakini mpira uko wapi? Iko ndani ya corner arc. Kwa hiyo ule mpira tayari ushavunja offside.
ushaua offside.
Ule mpira ushavunja offside.
Kulikuwa na kanuni moja zamani tulikuwa tunaizungumza, sijui kama ilikuwepo kweli au ni kwa sababu tu tuliamua kutengeneza sisi wenyewe Waswahili. Ulikuwa ukipigiwa mpira ukifunga, refa akisema foul unaambia sijatuliza. Unakumbuka hiyo? Kwamba hajautuliza amepiga moja kwa moja.
Naikumbuka, sio kuikumbuka, mimi ilishawahi kunitokea hiyo uwanja wa shule ya msingi Makurumla, ilikuwa free kick. Nilitoa free kick.
Okay.
Baada ya kutoa free kick, captain wa ile team, ilikuwa timu kutoka Tanga, ilikuwa ligi daraja la pili kama sikosei, akaweka ule mpira vizuri, akaenda akaubetua ule mpira, alafu akakimbia kuwahi kwa mbele, akafunga. Kweli alipiga shuti akafunga. Mimi nikamwambia indirect free kick kuelekea golini kwako. Akasema refa, Si nimejianzishia.
Haiwezekani.
Nikamwambia kaka, kwenye sheria hakuna mambo hayo yako.
Direct kick huwezi kugusa mtu mmoja mara mbili kabla mtu mwingine bado hajagusa.
Yes. Yes. Ya ukisha upiga mpira uliokufa, ukisha upiga ni lazima uguswe na mtu mwingine kabla wewe hujaugusa.
Kama ile sheria ya talaka ile.
Sheikh uko haya boss, niombe. Niombe mimi hii mimi ni logo tu.
Kwanza tukubaliane. Kwa hiyo Ndemla pamoja na Miquissone, yoyote angefunga kama ambavyo ilitokea kwa Miquissone ilikuwa ni goli.
Ilitakiwa kabisa kwa tumalize hiyo mechi ya Simba na nani na Mwadui.
Ilikuwa goli. Na Mwadui ndio tuimalize kabisa.
Tumalize kabisa. Haya, tuangalie goli la kwanza la Luis Miquissone, kwa nini lilikataliwa?
Miquissone nyingine.
Sawa.
Ili.
Kwa nini lilikataliwa?
Na ni kwa offside hiyo kwa ishara mkono wa mwamuzi inaonekana kulikuwa kuna offside. Line yule yule mwamuzi yule yule.
Yule yule.
Na akijibu pale nadhani kuna neno aliambiwa hapo, mdomo unaonekana akisema mwenyewe.
Hapa mfungaji wa goli huyu huku.
Yes. Kwa sababu Miquissone mbele yake kuna wachezaji 1 2 3 4 5, wachezaji watano wa Mwadui.
Unaona? 1 2 3 4, wako sita.
Wako sita.
Wako no, wako saba.
Watano bwana. Naona au sababu ya ball boy.
Huyu hapa. Mmoja.
Wewe kamzidi bwana. Kamzidi bega, bega linafunga.
Bana. Hapana, hajamzidi.
Tumtoa kwani kumtoa mmoja ana hasara gani?
Niamini hajamzidi.
Ukimtoa mmoja kuna hasara gani?
Tuwape haki yao. Huyu hapa. 1 2 3 4 5 6
2 3 4 5 6 7 golikipa.
7. Sawa. Hao wote walikuwa
Chama ndo anapiga sasa hapo mpira.
hapo. Chama ndo anapiga cross. Hebu nisaidie. Boko alikuwa offside hapo alipo.
Sasa kwa shoti hiyo hapo mimi simpati vizuri, japo labda urefu wake unaweza kumgharimu kwangu mimi kwa sababu ni mahali nilipo namuona yeye nyuma ya mtu.
Chama huyo hapa ndo mpira unatoka. Naomba uangalie tu mguu wa John Bocco sehemu alipo.
Waondolee namba namba hawa kwanza hawa jamaa Mwadui hao.
Sawa, tumchukue Chama ndo mpigaji.
Sio offside. Sio offside. Shaona mguu mmoja wa Mgeveke ni nani ule?
Mgeveke huyo captain
Mguu wake uko ndani ya 18. Ndani ya huo mstari uliochora, yes.
upo ndani ya mstari wa libero, au sivyo? Kwa hiyo Boko obviously hakuwa offside hapo. Kwa hiyo hapa offside haikuwepo.
Hakuwa offside. Haikuwepo.
Sawa.
Ikapigwa.
Tuseme Boko alikuwa offside.
Akanyanyua. Yes.
Tufanye
Boko ndo alikuwa offside. Aha.
hapa ingekuwa
Okay. Sasa nimeshaelewa.
tuseme John Bocco yuko offside.
Yuko offside.
Sawa. Hivi mpira Mgeveke hajaucheza?
Aliukosa.
Kaucheza.
Ameukosa kwa sababu ungebadilisha mwelekeo, ungebadilisha direction.
Hebu angalia movement wa
Kwa sababu direction ilibaki ile ile ya mpira, umeona? Bado imeenda kule kule.
yeah, okay. Sasa inapotokea jambo kama hili, kuna kitu kinaitwa wait and see.
Si.
Why wait and see? Kwa sababu turudi tena kwenye sheria. Wanakuambiaje?
Subiri uone au tazame.
Sio kosa. It is not an offense to be in an offside position.
Sio kosa.
Sio kosa kuwa kwenye nafasi.
Kuwepo kwenye eneo la kuotea Boko sio kosa.
Sio kosa.
Tufanye yuko offside, sio kosa.
A player is in an offside position if any part of the head body. Okay, hii tuache. Haya, twende nipeleke mbele kidogo hapa. A player is not in an offside position if level with second last opponent. Ndio Boko aliyokuwepo.
Ndio.
Sawa? Last two opponents. Pia si offside. Alafu wanakuambia offside offense Offside offense, a player is in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play.
Involved. Jishughulisha na hiyo movement ya mpira
Anajishughulisha na movement ya mpira. Halafu by teammate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with play or touching a ball passed or touched by a teammate. Anaucheza ule mpira uliochezwa na mwenzake.
mchezaji mwenzie
Interfering with opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball. Anamgasi mpinzani wake asiweze kuucheza ule mpira.
asiweze kucheza ule mpira,
Sasa kwenye hali hii Boko alikuwa mgongoni kwa Mgeveke, hawezi akamgasi asicheze mpira kwa sababu mpira ulikuwa unakuja kwa mbele. Alafu challenging an opponent for the ball, au anamgasi kutaka kuchukua mpira. Sasa atamgasi vipi kutaka kuchukua mpira? Ni pale wako ana kwa ana, au sio? Au wako bega kwa bega, anamuondoa au anamtengenezea tu mazingira fulani ili asiweze kucheza ule mpira.
kucheza mpira
Kwa hiyo vitu hivi vitatu, tusiseme tu alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Sio kosa, sio kosa.
sio kosa.
Anatakiwa kufanya moja kati ya vitu hivi vitatu: interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate. Anauingilia mchezo kwa kucheza au kwa kugusa mpira uliotoka kwa mwenzake.
Nikwambie tu kazi katika kipengele ambacho kinavunjwa sana, hiki kinaongoza,
Mno mno, yes, yeah, kweli kweli kabisa.
kwa sababu mpira ukipigwa tu bendera iko juu, hata mpira haujatua, haujachezwa, hujafanya nini, washangaa tu pie, twende huku.
Yaani offside ni kipengele kimoja ambacho watu wanatakiwa kuwa makini mno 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 na kitu kama hichi
Kwa tunakubaliana kwamba mipira iliyoingia kwenye nyavu miwili ya Miquissone, kwamba Miquissone kanyimwa magoli mawili bwana.
yote kabisa kabisa. Miquissone kanyima magoli mawili, Simba wamenyima magoli mawili.
Mawili. Kabisa.
Sawa,
Aya, basi tutoke hapo twende kwenye offside ya Azam. Walikuwa wanacheza na JKT Tanzania kama nakumbuka vizuri.
moja kati ya mechi bora sana kuchezwa, yaani mechi da
Mechi nzuri kweli, yani kila timu inaonyesha uwezo wake. Mapema tu dakika 22.
ya bwana, ni penalty
Kwa marejeo ya picha, kwa marejeo haya. Ile picha ya kwanza ni penalty, clear penalty. Lakini sasa ukija kwenye marejeo ya picha ndo mtihani unapoanzia kwamba Idi Suleiman tayari alikuwa ameotea.
Idi Nado wakati anapokea mpira kutoka kwa nani huyu? Usio Niyonzima?
Ni Jodi au nani? Kuna mtu alimpasia hapo play kidogo nikamuona sura.
Ah, Jodi.
Jodi.
Jodi, yes.
Wakati mpira unatoka kwa Jodi, yeye yuko kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo tackling alofanyiwa ambayo ni aliguswa, kulikuwa na contact, mwamuzi angeweza kuhukumu tofauti kwa kuonya kwa mdomo, kwa kadi, lakini Nado alikuwa tayari ameshaotea, la sivyo tuta.
Sasa kabisa, lakini yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni offside halali, sahihi kabisa iliyohukumiwa na assistant namba 2.
Sahihi. Namba 2 aliona vizuri.
Hongera yake.
Wasije wakasema tunawaua tu. A. Nyie kipindi chenu mnatuua tu. Hapana, hapana. Hatuko hapa kuua watu. Tunasaidiana tu. Na sisi wenyewe tunajifunzia humu humu ndani.
Hapa vipi hapa?
Foul.
Pasco, huyu mwanadada anaitwa nani huyu?
Kutoka Tanga anaitwa sijui kwa nini jina limenitoka na mechi nimetangaza mwenyewe hii. Jina tu limenitoka, atakuwa anapika. Lakini anatoka Tanga.
Hii ilikuwa mapema dakika ya 7 tu ya mchezo.
Dakika 6 tu, dakika 7, yes.
Dakika ya 7 ya mchezo.
Ya 7.
Aggrey Morris dhidi ya Daniel Lyanga.
Dani.
Bwana, kuna kitu kimoja kinafurahisha sana sasa hivi kwenye ligi kuu ya Vodacom. Ndugu wawili wanakuwa kwenye timu pinzani, inaleta hamasa fulani.
Ndio. Hata kipa wa Azam ule Kisu.
Juzi
Ndugu yake anacheza biashara anaitwa Lenny Kisu.
Lenny Kisu, exactly. Sasa nataka kuona siku Lenny Kisu anakutana na David Kisu.
Afu wapate goli kama ambao walipata juzi dhidi ya KMC.
Sijui itakuwaje.
Inaonekana kuna mambo ya kifamilia kidogo.
Ukija kwa upande wa Mwadui na Simba, Shomari Kapombe na aliumia na unaona nani hii Shomari jinsi alivyokuwa akisikitika.
Basi. Aliumia. Basi na baadaye na baadaye alimposti
Yeah.
akamwambia get well soon my blood. Lakini tayari watu washashindiliwa 5 hapo.
Safi sana. Hapo my blood hamna hapo.
My blood baada ya dakika 90. Natukumbuka
Okay. Haya.
tuende kwa Sadoki eh?
Sadoki bwana aliingia dakika ya 80 na ngapi ya mchezo ilikuwa?
Kadi ya njano.
83 ya mchezo kaingia uwanjani. Kuingia na kuingia alifanya tukio hili hapa.
Wema Sadoki. Imepigwa ndefu.
Sheikh, hapa kuna debi mpya inakuja.
Mara Prisons wamekimbia mji.
Sasa hapa swali ni moja. Why not red card? Sasa alikuwa beki wa mwisho.
Pengine impact kaangalie mwamuzi.
Ipi?
Sababu hapo Kibu Dennis yeye kaenda kwenye mwili.
Ipi? Kaupiga mpira kichwa, ulikuwa unaenda golini. Yeye kaenda kumondoa asiende. Why not red card? Kwa nini sio kadi nyekundu?
Alishia kupata yellow eh?
Hapana. Denying an opponent a clear goal scoring opportunity.
Hakupata?
Kumnyima mpinzani nafasi ya wazi ya upatikanaji wa goli kwa kumchezea foul. Sio kwa kumblock, kwa kuzuia mpira, ile inaruhusiwa. Lakini yeye kamchezea foul. Why not red card?
Yes, Wema Sadoki alienda kwenye mwili.
Kaenda moja kwa moja kwa mwe. Hakuwa na nia ya kucheza tena mpira.
Sababu mpira ulikuwa juu.
Yes. Hakuwa na nia ya kucheza ule mpira.
Na yeye ndo beki wa mwisho.
Why not red card?
Ulikuwa umeme hiyo.
Hapana kaka, haikustahili kwa umeme. Na darasa hiyo nakupa.
Nipe.
A clear goal scoring opportunity ni hapa. Kutoka kwenye post mpaka kwenye hii arc ya penalty arc.
Okay.
Unachora mstari kutoka hapa kuja
Kwenye nusu mwezi tunaita watangazaji.
kwenye nusu mwezi, alafu kutoka kwenye hii post kuja kwenye upande wa pili. Kwa hiyo hii eneo hapa katikati ile ndio clear goal scoring opportunity.
Clear.
Hapa huyu alikuwa pembeni, alikuwa hajaingia kwenye clear goal scoring opportunity.
Sio.
Sawa,
Kwa hiyo ile sijui last defender sijui ni haingii hapo, hai apply.
ni kadi ya njano kama
Fanya.
alivyoonyeshwa. Yeah. Kwa hiyo hapa yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa. Unaona hata sema alipodondokea alikuwa pembeni, hakuwa pale karibia na arc. Ingekuwa anautizama goli hii hapa mbele yake, au sio? Goli hii hapa mbele yake inakuwa tofauti.
Yuko vizuri mwamuzi. Nimeshawaambia tangu mwanzo watu waui. Nasema nyewe bana polisi eh?
E bwana, unakumbuka penalty waliopewa
Polisi Tanzania.
Yanga
Yanga na KMC.
dhidi ya KMC?
Naikumbuka na tulichambua hapa kipindi kilichopita.
Unaikumbuka eh? Wiki iliyopita. Sasa angalia hapa. Angalia hapa.
Kuna watu wamedondoshana, mpira upo.
Abubakar Mturo, mmoja kati ya waamuzi ambao nawakubali sana mimi. Na nawakubali kutokana na jinsi wanavyotoa maamuzi yao. No doubt kuna penalty hapa. No doubt.
Nadhani Chona na nani yule?
No doubt. Hawa watu wako chini. Abubakar Mturo anawatizama vizuri.
Anawaona kabisa, yes.
Lakini kwa nini hatoi maamuzi mpaka mpira umeenda umepigwa kichwa, unakuja hapa ndio yeye anapuliza penalty? Unaweza kuniambia kwa nini?
Ukiniuliza mimi kwa nini nitakachojitetea, maana huenda siko sahihi.
Kwa sababu hapa hakuna foul.
Nitasema ni
Au sivyo?
baada ya mpira kupigwa kulikuwa na foul.
Hapa kwenye Hapo mpira unapopigwa kichwa hakuna faul hapa, au sivyo? Hakuna faul hapa. Wale waliruka, lakini anakuja kupuliza firimbi ya penalty. Unaona, mpaka hapa ndio anaanza kupuliza firimbi ya penalty, alafu ana point. Kwa nini hakupuliza wakati tukio ilipotokea? Amesubiri mpaka mpira umekuja hapa.
Sasa majibu yangu mimi, alikuwa anasubiri yani kama vile mpira unasema advantage kwanza. Wanaweza akafunga, wangefunga angeacha, wakikosa penalti
Exactly. Kona baada ya kupigwa, sawa, hii kona baada ya kupigwa, huu mpira unaweza ukapigwa kichwa ukaenda golini, lakini ya hapa ndio tutaona amesubiri, kwa sababu mpira uliopigwa kichwa ulikuwa unakuja kwa mchezaji aliyedondoshwa, hasingeweza kucheza, au sio?
kwenye nyavu. Yes. Teammate wake.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapohukumu kwamba bwana, kwa sababu umemdondosha huyu mtu ameshindwa kuucheza huu mpira.
Ndio. Pia.
Chona huyo alikuwa yeah. Kwa hiyo
Ndio huyu chupu chupu tena, mwamuzi tu alipepesa kidogo mechi ya Simba. Alisababisha pia jambo kama hilo.
ndio maana bahati mbaya kafungiwa mwaka, sio
Na hajafungia mwaka. Ni mwaka?
mwaka Shomari Lawi.
Ah, mwamuzi, okay. Nifiki Chona. Chona ni 500,000 na michezo mitatu. Baada ya hapo bwana ni Boko eh?
Bwana, goli la Boko kwa nini sio offside?
Goli la Boko dhidi ya Mwadui.
Mwadui, why not offside? Na hapa ukiona wakati mpira umepigwa na Luis Miquissone, hapo
Miquissone alimchomekea Chama. Boko alikuwa kwenye eneo la kuotea, ambao tulishakubaliana kwamba sio kosa kuwepo, sio kosa.
Boko alikuwa kwenye
Si ndo kanuni tumesoma?
kanuni inasema eti kanuni inasema
Haiwezekani tusome leo leo afu sasa hivi hivi ni sahau, haiwezekani. Sio kosa kuwepo kwenye eneo la kuotea.
sio nini,
Sio kosa.
tuwaonyeshe.
Yaani ndo mstari wa kwanza.
It is not an offense to be in an offside. Sio kosa kuwa kwenye nafasi, sio kosa, sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Sio kosa. Sio kosa. Yaani siwezi kukuhukumu kwa sababu uko huko. Action baada ya hapo.
Lakini baada ya hapo anasema any part of the head, body or feet is in the opponent's half excluding the halfway line, ule mstari wa katikati, sawa, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Hata mpira kule haukuwepo, sawa, tunakubaliana.
Haukuwepo.
The hands and arms of players including the goalkeepers are not considered. Mikono pamoja na goalkeeper haihusiani nayo.
Sawa.
A player is not in an offside position if level with the second last opponent, last two opponent, wote hawakuwepo pale.
Hawakuwepo, ndio tunakubali.
Sasa tunakuja kwenye offside offense. Interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate. Sasa ile tunachukua hii hapa ya kwanza, sio ya pili.
Hapo ndo kwenye clip sasa.
Safari tunachukua hii ya kwanza.
Sio hii ya pili kwanza.
Interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate.
A teammate
Sasa tuangalie Boko
alinitafia na kucheza huo mpira
aliucheza mpira ulio
toka kwa mwenzi yake.
sawa. Tuangalie hapa
Kapewa Chama, Chama akamwekea yeye akafunga. Ndio kaucheza
sasa. Boko kapokea mpira kutoka kwa nani?
kwa Chama.
Wakati Boko yuko kwenye offside position, mpira wa Luis Miquissone ulienda kwa nani?
Position. Kwa Chama.
Wakati unaenda kwa Chama, acha tutapata ile nani offside angle, tutaipata offside angle vizuri tu.
Wakati unatoka kwa Chama sasa.
Haya, hapo Chama hayuko offside, sawa.
Sawa.
Wakati Chama ameutuliza, ametoa pasi kwa kifua, kuna wachezaji wangapi wa upinzani mbele ya Boko?
Kwa Boko. Wawili
Na
na mpira pia.
pamoja na
Na mpira kama kanuni inavyosema.
Na kama inavyoonekana kwenye picha pia.
Haya, wa kwanza huyu hapa,
Huyo wa kwanza, huyo mwenye jezi namba 15 pia.
wa pili huyu hapa.
Yes.
Sawa. Wa Simba Chama huyu hapa, Boko huyu hapa.
Chama, Boko, maana ndo amejishughulisha na mpira hao.
Sawa. Sasa wakati Boko anaupokea mpira kufunga goli, tayari kulikuwa na wapinzani wawili mbele yake
Pamoja na mpira.
pamoja na mpira. Sawa. Wapinzani wawili pamoja na mpira.
Wawili. Mpira.
So naturally kuwepo kwake mwanzoni kwenye ile nafasi ya kuotea, ule mpira haukwenda kwake. Kwa hiyo hahukumiwi kwa pasi iliyopelekwa kwa mtu mwingine kisha yeye akaleta.
Haukwenda kwake.
Sisi tunaangalia pale mpira ulipotoka kwa mwenzako kuja kwako, wewe ulikuwa kwenye nafasi gani? Kwa hiyo wakati huo mpira obviously ulikuwa mbele na tayari kulikuwa na wapinzani wawili, kwa maana ya goalkeeper pamoja na beki wake.
Beki mmoja. Kwa ni goli.
Ni goli sawa.
Goli halali kabisa.
Tusiseme kwamba Boko alikuwa kwenye nafasi ya kuotea wakati anapokea yeye mpira, hakuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Unajua kitu ambacho umekifanya vizuri leo Osman Kazi ni kuleta hicho kipengele cha sheria.
Yeah.
Maana tungezungumza tu kama kuzungumza kidogo, sio wewe tu, hata mimi pia.
Nisingeeleweka.
Sasa ulishindwa kumwambia kwamba jamaa alibaki kule.
Kipengele kipo leo.
Bana, tupate kidogo kwanza mapumziko kidogo, alafu tutarudi, maana na maswali mengine hapa kama 6 yanakuhusu. Maswali 6 ninayo.
Karibu Sheikh.
Lakini kwa sasa tuwe tukapate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwa ajili ya kuendelea na kipenga. Na tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho. Hiki ni kipenga cha 10 baada ya vile 9 kumalizika kwenye mzunguko mzima wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Tunakuja hapa kwenye kipenga cha 10. Naona mambo 9 10 Mangala. Sasa hapa ndio 10 Mangala yenyewe. Mimi ni Pasco Kabombe, bado niko na Osman Kazi katika kuhakikisha tu kwamba tunakujuza na tunapata elimu wote kwa pamoja, mimi pamoja na wewe, na yeye pia anaongeza uzoefu. Unajua hizi sheria za mpira kila siku kunakuwa na kitu wenyewe wanatumia lugha ya kitaalamu amendment. Yani kunakuwa kuna nyongeza kwenye zile kanuni. Sheria zinabaki vile vile, ila kwenye kanuni kuna vinyongeza nyongeza, aidha kuongeza au kupunguza au vyote viwili kwa wakati mmoja, kwamba kuna kitu kimepungua alafu kumeongezwa kingine, au hakijapunguzwa kitu kimejaziwa kingine. Huwa mara nyingi inatokea hivyo. Kwa hiyo kila siku unasoma na kujifunza, tunasoma na kujifunza. Osman Kazi, hivi unasomaga somaga hizi amendment zikitoka eh?
Karibu. Kwa mimi hapa naongea Sheikh vipi?
Nimekuuliza tu, mbona unataka kuwa mkali?
Hebu Pasco, siku moja ukitaka kunipima mimi kwamba hizi sheria nazisoma au vipi, njoo na swali lolote lolote lile linalohusiana na sheria za soka ambayo kwa wiki hiyo clip yake sisi hapa hatuna, kwa sababu labda inawezekana napoona hizi clip ndio naingia kwenye kitabu kusoma.
Haya.
Sawa, njoo na kitu ambacho sitokuwa nacho hapa, alafu niulize hilo swali.
Hilo najua nimeliweka hilo. Twende bana kwenye offside ya Ruvu Shooting ambayo wengine wanasema ndio ni offside, wengine wanasema haikuwa offside. Mwingine anaweza akakataa tu kwa sababu Ruvu Shooting ndio hivyo tena, labda timu yake iliumia.
Masabwire bana, lakini unajua shooting save bwana, siwaelewi mimi
Kuna mpira mzuri japo
bana, wamebadilika. Master kafanya kazi,
mpira unachezwa na undava upo. Yaani ukitaka mpira wanacheza, ukitaka ubabe wanaweza pia.
yani ni mpira wa kiume. Jana nilikuwa naangalia mechi yao na nani, na Mwadui 1-1.
Umetoka sare jana.
Sawa, walivyofungwa lile goli mpaka wakafight wakasawazisha, yani unaona kabisa kwamba
Timu ipo.
Master hakupewa jina bure. Master sio bure.
Hawezi kuitwa master tu hivi hivi. Bana, sasa hiyo twende hapo tuangalie tukio ni offside kweli? Imewekwa.
Hapa kwanza, hapa mimi nataka hapa hapa
Wakati mpira unapigwa. Tenda kidogo mpaka uguse, bado hajagusa, bado kidogo tena hapo.
hapo tu kwanza, hapo tu napataka hapo tu, kabla sijawapeleka kwenye engo nyingine.
Ndio.
Sawa? Anayepiga pasi
Ndio.
huyu hapa, anayepigiwa
Anayepigiwa yule kule.
sawa,
Wote wako onside.
anayezuia
Yupo
huyu hapa, na wa pili goalkeeper wake.
golikipa. Mpaka hapo hatuna shida yoyote offside. Mpaka hapo.
Kuna offside hapa mpaka dakika hii
Hapo hamna. Hamna. Ikaenda alihukumiwa yeye. Sasa kahukumiwaje? Ila iniwani hapa kwa kweli makosa ya kibinadamu. Tena engo hii inaonyesha vizuri zaidi.
eh?
Inaonyesha vizuri kabisa. Kabisa hakukuwa na offside.
Pole yake Masabwire.
Lakini walishinda 3, kwa hiyo haikuwa na haja ya pole.
Hapana Pasco, hapana, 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 usiangalie outcome of the game.
Yani nasemea hiyo pole. Lakini walistahili kuachiwa. Kama wangefunga wangepiga nje, hiyo ni ya kwao.
Nampa pole kwa sababu moja, hii move labda ingezaa goli, na kama ingezaa goli ingekuwa goli la nne,
La tatu sasa lingekuwa. Wangekuwa na idadi kubwa kidogo. Nakumbuka Lipuli wameshuka sababu ya magoli.
ingewapeleka either kucontest kwa ajili ya ubingwa on goal difference au kuepuka kushuka daraja.
Ndio, ndio.
Hiyo goli moja ina maana kubwa sana,
Lipuli walikosa moja, wakashuka daraja.
wakashuka.
Goli moja tu.
Sheikh, lakini umeona jezi Lipuli safari? Nilitoa comment sehemu fulani nikaandika kama jezi ndio kupanda daraja, Lipuli tayari wako Premier League.
Tayari. Jezi nzuri.
Umeiona?
Na kana kwa misimu yote wako vizuri.
Ila jezi ya Coastal Union. Bana, nimshukuru swaiba wangu Sheikh Mohamed, wamenizawadia jezi ya Coastal Union.
Nzuri.
Bwana, nataka nianzishe ligi, tuweke Jangwani na Twiga hapa, tuweke Msimbazi hapa, alafu Coastal Union tuiweke katikati, alafu na Azam tuiweke jezi tuziweke.
Quality. Kwenye nini? Kwenye jezi. Lipuli anawapiga chini wote hao.
Pasco, taratibu taratibu, takuja na jezi zote hapa, alafu tushindanishe siku moja.
Bana, hii clip tunakubaliana kwamba line 1 aliteleza.
Aliteleza, aliteleza.
Aliteleza.
Na hii inatokana na kukosa nani hii, kukosa tu
Speed au kutokukana last defender. Last second defender.
umakini, kukosekana kwa umakini. Sawa, ni hicho tu.
Sawa, twende tukio lingine. Hapo nataka kunipa ipi? Kwa hebu sasa hivi nichagulie, maana naona zote nakuchagulia chagulia. Unajua ni wakati nazipanga hapo, nyingine nilizipanga kwa haraka haraka.
Wakati mwingine tuwape sifa wachezaji pia vitu wanavyofanya.
Okay. Hii mechi ya Biashara na Yanga eh?
Kipa kadaka mpira nje ya box, eh?
Sina uhakika sana. Ndio.
Kadaka nje ya box
Au ndio ile sheria zetu za zamani ya hujadunda. Maana mpira zamani hujadunda unakuwa hujatoka.
hapa
Kaudaka, kaurejesha ndani.
kaka, mpira uko ndani, mpira uko ndani, haujatoka nje.
Uko ndani. Uko ndani. Spidi yake ndio inaonekana kama ameudakia nje.
Angalia hapo, sema anaanza hapo, bado kabisa hapo.
Umedunda, bado uko ndani, akaukamata uko ndani. Sema spidi yake ilikuwa kubwa.
Kwa ajili ya uhakika, kwa ajili ya kutafuta uhakika ndio
Yani asingeweza kusimama ghafla.
ya
Kwa akalazimika wakati mwili unaenda mikono irudi ndani.
unaenda nje ya akageukia ndani, sawa sawa.
Mgore, ndani mgore.
Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa kuna ni kuto kumhukumu hapo.
Kuacha mpira uendelee, yani kutokuhukumu, kutoa foul, yes.
Umakini wa goalkeeper, umakini wa mwamuzi pia.
Na mwamuzi. Fanya vizuri. Jamani hatuwaui eh? Nasisitiza hatuwaui.
Sasa shehe wangu, kwenye page yangu ya Instagram ya Popular Kazi One nilipost hii kitu, alafu nikawaambia watu musipende kulike peke yake,
Kama kuna maoni
hebu leteni maoni yenu, sawa?
leteni. Ngoja nipitie pitie hapa. Unajua mzungu adanganya.
Hebu fungua hapo Popular Kazi One,
Kama mambo yatakuwa sawa sawa. Wakati unaendelea nayo.
sawa?
Sina comment yote mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii mimi sina comment yote.
Kwa line 1.
Sasa naanza hapa. Sawa? Wakati mpira unapigwa hapa, dakika ya 10 ya mchezo.
Ndio. Kuna mtu yuko offside hapa.
Sawa?
Sababu kichwa kimezidi. Ingekuwa mkono sawa.
Dhahir kabisa yuko offside.
Yes.
Dhahir yuko offside, no doubt.
Yuko offside.
Ila tumeambiwa sheria imesema kipengele cha kwanza cha offside kinasema
Sio kosa kuwepo
kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea. Sio kosa.
Sasa huu mpira sehemu unapotoka, mpira unapotoka na sehemu alipo
Huyo ambaye tunamwona ameotea.
ameotea na sehemu alipo Metacha Mnata anaonekana huyo hapa.
Metacha.
Sawa? Kuna namna yote huyu anamgasi Metacha kuona huu mpira unakotoka? Kuna namna yote?
Yaani eye view ya Metacha haiwezi kuwa imezibwa na huyo mchezaji. Kwa sababu mpira uko pembeni na huyo mchezaji uko katikati.
Yuko katikati.
Yeah.
Sawa? Yuko katikati tena yuko kwenye penalty spot. Metacha yuko kwenye post ya kwanza ya goli lake.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo hakuna interference yote ya mchezaji aliyeotea na anayepiga mpira ambayo inamgasi Metacha.
Ya huyo mchezaji. Aliyepiga mpira. Goalkeeper.
Sawa? Haya, twende mbele tena kidogo. Tukienda mbele, naomba tumtizame tena mpigaji wa mpira wakati anapiga mpira na Jacob Masawe, captain wa mpira. Jacob Masawe kwa namna yote ile ameotea?
Hakuna, haiwezekani. Yaani hata kipa ukimuondoa bado kuna wachezaji wengine wawili.
Hajaotea. Kuna wachezaji wengine wawili.
Wawili.
Tena sio wawili. Kuna huyu hapa huko pembeni mbele. Tunaweza tukasema yuko in level kwa sababu kuna
Kwanza hata ambaye yuko mbele yake wamelingana. Kwa sababu huku inaonekana Jacob kazidi mkono ambao hauchezi mpira.
mkono hatuhukumu. Au sivyo? Kwa maana hiyo kuna wachezaji watatu wamemweka Jacob Masawe onside. Kilichotokea ni hao madefender kuondoka, sawa, na kumwacha Jacob Masawe akifunga hilo goli.
Kumkimbia.
Lakini kuna mtu aka comment pale akasema kwa offside haikuwa offside. Kwa offside haikuwa offside, lakini haikustahili kuwa kona.
Sio.
Haikustahili, huu mpira haukustahili kuwa kona.
Kuwa kona.
Hebu naomba tuhakikishe aliyeugusa huu mpira.
Kwa sababu hakuna mchezaji wa Yanga aliocheza.
Mpira huu hapa umepigwa, tuchukue hapa, iko wapi hiyo shot? Mpira umepigwa na goalkeeper, upo juu huo, umeenda, umedunda, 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 umedunda. Huu mpira umeguswa na nani?
Hamna.
Huo mpira umeguswa bwana.
Na kipa.
Angalia.
Umeenda ukadunda moja.
Angalia kwa umakini hapa. Stop hapo. Nikupelekee taratibu zaidi. Metacha, angalia huo mpira unavyompita Tobo. Metacha, angalia hapo. Mpira umemgusa kwenye paja.
Kwenye paja.
Ndio maana unaona kuna badiliko ndogo sana,
Tuseme ndo maana mpira ukadunda chini. La sivyo mpira ungeendelea kwenda mbele.
ungeenda mbele. Unaona hapa? Yaani ni nani? Ni slight touch hii hapa.
Umemgusa Metacha na ukatoka nje. Ndio maana referee alitoa kona.
Kona.
Kwa maana hiyo kukosekana kwa umakini kwa assistant namba 1 kumesababisha Gwambina kukosa goli.
Goli.
Sawa bwana.
Ndio. Ilistahili Jacob Masawe alistahili ile kwenda kushangilia.
Na alafu Jacob Masawe itabidi tumwambie Dodi hivi ashamfanyia kipindi.
Sikumbuki vizuri.
Unajua Jacob Masawe amekuwa na matukio ya maana sana kwenye hizi mechi kubwa kubwa. Kila timu anayocheza yeye lazima kuna,
Lazima kuna jambo linatukia. Bana, tuna kwenye Simba penalty versus Kagera kwanza kwa sababu ya muda, ili kama maana hii ndo gumzo kwa sasa. Gumzo la wiki. Pengine watazamaji wetu wengi walikuwa wanasubiria hili jambo. La bwana Dilunga na Luhende. Wengine wanakubali wanasema softi, wengine wanakataa kabisa, wengine wanasema penalty ndio. Kila mtu anasema analotaka kulisema yeye. Akasema hili bwana tutalimaliza na bwana Osman Kazi. Ni penalty sio penalty?
ukiniuliza hata mimi nitasema soft. But kwani soft sio foul?
Inabidi penalty ipigwe soft soft na yenyewe angalau kipaa dake.
Ukiniuliza mimi nitakwambia penalty soft, but soft pia ni foul.
Mimi ukiniambia soft, kwa hiyo haikutakiwa kutoka kadi sawa. Lakini sio swala la penalty.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Penalty ni penalty.
Sasa kwa nini tunasema kwamba soft but penalty? Foul ziko za aina ngapi, Pasco?
Kuna hizo tunaziita za uzembe, yes.
Careless foul, reckless foul and using excessive force. Waliotunga sheria kuanzia mwamuzi kukaa na kitabu nje, alafu ikitokea tukio tunakuja kurifaa mpaka tukaitwa marefarii, eh? Waliotunga sheria wamekuwekea kategori hizi:
Tatu.
careless foul, reckless foul and using excessive force.
Uzembe. Kutumia nguvu sana, yes.
Nguvu sana, kadi nyekundu. Reckless foul, kadi ya njano. Careless foul, no card.
Okay.
Careless foul, no card. Reckless foul, yellow card. Serious foul play au using excessive force, red card. Sawa. Sasa hii
Inaangukia wapi?
kwanza naomba tuangalie, is it a foul au hakuna foul?
Kabla hatujaamua penalty.
Nani anamiliki mpira?
Hapo ni Dilunga, mpira uko kwa Dilunga.
Mpira huko
Kwa Dilunga.
David Charles Luhende anaugusa wa mpira.
Hapana, kabloku mtu kwa mguu na kama mkono nauona huko mgongoni.
Alichokifanya Dilunga baada kumiliki mpira, anapiga chenga, anaupitisha mpira nyuma ya
Nyuma ya Luhende.
Luhende. Sawa. Anachokifanya Luhende ni nini? Amemvuta Dilunga, kamvuta Dilunga hapa
Mimi nachoona kama amemsukuma kwamba kuweka mguu mbele na mkono wake ulikuwa mgongoni kwa Dilunga kumuongezea mwendo, lakini sidhani kama alikuwa kumvuta nyuma.
hapa. Hii inaweza ikatusaidia.
Naona mguu wa Dilunga wa Luhende ulienda mbele wakati mpira Dilunga akishapiga chenga ataka kupita kushoto. Kwa sababu mpaka hapo Luhende hajagusa kabisa huo mpira
Yeah, Luhende hakugusa ule mpira, lakini alimwekea mkono mgongoni.
mgongoni.
Na labda Pasco tufanye demonstration kidogo hapa.
Sasa unakuwa nani?
Tatizo wale wote wafupi
Ngoja tuangalie mfupi zaidi.
wanalingana, wanalingana.
Okay, mimi Dilunga sisi ndo tunapata penati.
Wanalinga. Unapenda kudondoka, sio?
Ah, sisi ndo tunapata penati.
Au unataka ushinde?
Nataka nipige penati nishinde mimi.
Haya.
Kaa huku sasa.
Wewe mimi nakaa hapa, sio?
Weka huku sasa. Wewe si ndo unanikaba mimi naenda kufunga huku.
Wewe unaenda?
Mimi naenda kufunga huku.
Goli liko mgongoni kwangu.
Liko mgongoni kwako tena. Kwa tuende huko basi kaa huku.
Goli liko mgongoni. Sawa, weka hapa hapa. Sawa. Wewe goli ndio hii meza yetu hapa, au sio?
Mimi si nataka kwenda kufunga kule.
Sasa wewe unataka urudi huku.
Nikupige chenga huku.
Sawa. Unavyorudi mkono wangu unakuzuia.
Mkono unapeleka mbele.
Rudi basi, pita huko. Unaona sasa hii ndio inasababisha hii foul.
Yeah.
Mimi imenikumbusha mechi kati yetu sisi Taifa Stars na Ivory Coast.
Ipi? Maana tulicheza nao kama mechi mbili hivi.
Erasto Edward Nyoni alimwekea mkono mwepesi tu yule mchezaji wa Arsenal aliyekuwa anachezea nani?
Gervinho.
Nani?
Gervinho.
Gervinho. Alimwekea mkono kidogo tu begani. Yule jamaa akajitupa pale pale. Kilichotokea ilikuwa ni foul nyepesi, lakini mwamuzi alifunika. Kwa sababu gani? Impact ya mkono. Hakuna mkono mwepesi. Hakuna mkono mwepesi.
Mkono mwepesi.
Ukitaka kujua hakuna mkono mwepesi, naomba nikuonyeshe kitu kimoja.
Muda naona kimbia kweli kweli, unatuonea wivu sana sana sana.
Bana, muda umekimbia sana. Basi sawa.
Tuimalizie hiyo.
Acha tuende na hii. Unasikia? Mkono mdogo tu ukimgusa mtu aliyeruka juu, yule mtu anapoteza balance.
Potezea timing, yes.
Sawa?
Hata motion ya kukimbia, mtu akikimbia ukimgusa tu hivi ana.
Juzi kwenye mechi ya Gwambina na nani, Gwambina na Yanga, nilimwona Nugas kanyanyuka aka nini? Nini sasa hii? Kama unakumbuka hiyo tukio.
Nakumbuka vizuri.
Sonye kuna mpira ulikuwa umepitishwa, beki wa Gwambina alikuwa anaenda kucheza ule mpira, Sonye akamgusa kidogo tu kwa mkono, yule jamaa akapoteza timing akadondoka. Nikasema da, mtu kama sheria usijui.
Inakuletea tabu kidogo.
Nugas soibangu. Nikasema da, bwana, hajaona ule mkono.
Tunalifungaje hilo? Maana naona muda sasa umemalizika.
Sasa hii kwa kumalizia, huu mpira unaitwa football. Ni mchezo wa contact, lakini kwenye contact mikono ni adui namba moja wa foul kwenye, ni adui namba moja wa mpira wa miguu.
Kwa tunakubaliana hiyo ilikuwa ni penalty kabisa.
Tunatakiwa hii ilikuwa ni haina shaka, kwa sababu at least Luhende angefanyikiwa kucheza ule mpira, lakini yeye ametumia ule mkono kutaka kumzuia Dilunga ambaye alikuwa anaumiliki mpira na ni haki yake kumiliki mpira. Kwa hiyo refari Ikambi kutoka Morogoro alikuwa hana jinsi zaidi ya kuhukumu pigo la penalty hapo.
Luende kubaya kule. Bana, tumemaliza kwa leo. Wiki ijayo pia tutakuwa pamoja. Najua kuna matukio mengi tutakuja kuyajadili hapa, lakini kwa sababu ya muda bwana, unajua ukiwa kuna kautamu hivi ndio muda na wenyewe unaongeza spidi. So unajua kama unajua muda kwenye kipindi kizuri sana mapigo ya moyo. Yaani wakati unatembea na unapokimbia mapigo ya moyo midundo inakuwa tofauti. Kwa leo bwana nikushukuru. Kushukuru sana.
Mwamuzi wa kesho kutwa nani?
Sijui kama amemtaja.
Mwamuzi wa kesho kutwa Martin Sanya au?
Hiyo bwana mimi naweka kapuni, wewe pita tu nenda.
Eti Martin Sanya au? Eti Martin Sanya.
Na mtazamaji, tumefikia tamati kwa leo. Kumbuka kipindi hiki ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 3:30 usiku tunakuwa tunakupa taratibu na kanuni na sheria zinasemaje kuhusiana na matukio ambayo yanakuwa yametukia. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine endelea kutazama Azam TV.